Mataifa yote yaliyokwisha kuwa duniani yameweka utaratibu wa biashara za mchana na biashara za usiku. Ukienda katika mataifa mengi ya bara la Asia na hata Ulaya, utagundua kwamba zipo shoppings ambazo zinafanywa usiku na zipo zile ambazo hufanywa mchana. Dar es Salaam kama kitovu cha biashara katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, tumekuwa pia mstari wa mbele kuwahudumia wenzetu wengi ambao wanafanya biashara ndani ya mkoa wetu. Na Dar es Salaam ina tayari mambo kadhaa ambayo yanapelekea sisi sote tuitikie kwenye asili hiyo, kwenye nature hiyo ya kufanya biashara saa 24. Jambo la kwanza, bandari yetu ya Dar es Salaam baada ya kupata maboresho makubwa na yanayoendelea sasa, kumetokea na mizigo mingi kuja katika bandari yetu. Watu wengi ambao walikuwa wakitumia bandari za karibu au bandari ambazo tuko nazo karibu hapa, mizigo yao mingi sasa inakuja bandari yetu ya Dar es Salaam. Hii ni ishara kwamba bandari ya Dar es Salaam haifungwi masaa 24. Na ndio maana wafanyabiashara wa Kariakoo mtaungana nami kwamba benki zilizoko pale bandarini zinafanya kazi saa 24. Ile ni ithibati, ni kithibitisho kwamba kuna movements za usiku ambazo zinaendelea kuhudumia Watanzania na wasio Watanzania. Lakini jambo la pili, Dar es Salaam tuna airport ya kimataifa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndege zinakuja mchana na usiku, na abiria wanatua mchana na abiria wanakwenda, wanaingia ndani ya nchi na wanatoka nje ya taifa letu. Lakini leo tuna kituo kikubwa cha mabasi, stendi ya Magufuli. Mabasi yanaingia muda wowote kutoka mikoani na pengine kutoka hata nje ya taifa letu. Lakini tuna reli ya kisasa ambayo ina treni ya kisasa na ambayo watu wake hushuka mpaka saa 6 almost usiku. Hizo ni sehemu chache sana za huduma ambazo zinatusaidia sisi kuamka na kufanya biashara saa 24. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa Dar es Salaam ina bandari na kwa sababu Tanzania inapakana na nchi nyingi zisizo na bandari kama Zambia, Kongo, Malawi na baadhi ya nchi zingine zikiwemo Uganda, Burundi, Rwanda, ni dhahiri kwamba Kariakoo na baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam yanahudumia pia wafanyabiashara wa nchi hizo. Sasa swala la kujiuliza, kama mfanyabiashara anaweza kuingia saa 5 za usiku Dar es Salaam na anatamani kuja kufanya manunuzi Kariakoo na maeneo yote ya Dar es Salaam, itakuwa ni aibu kwa maduka yetu mengi kuwa yamefungwa na baadaye mfanyabiashara anakosa huduma. Swala namba 2, itakapotokea magari yanayobeba makontena bandarini kutoka bandarini kwenda kwenye ICD kwa maana bandari kavu, ili kuweza kupunguza mizigo na kupunguza movements za mchana, ikatokea tairi la gari limebasti na ikatokea usiku maduka matairi yamefungwa, maana yake gari itabidi lisubiri mpaka asubuhi ili waweze kununua tairi na liendelee tena kwa movement zake kwenda kubeba mizigo Kariakoo. Swali namba 3, wapo vijana wenzetu wengi ambao huko nje bado hawana ajira na wengine wengi hawajui ni muda gani wafanye kazi za namna hiyo. Tunatanua wigo wa kufanya biashara saa 24 ili pia kuwaruhusu vijana wenzetu wengi waweze pia kushiriki mfumo huu wa kufanya biashara. Wapo wenzetu kadhaa ambao wanahoji kuhusu usalama wa maeneo yetu. Hapa nipo na mkuu wa wilaya, nipo na katibu tawala, nipo na watu wengine. Hakika hautaweza kujua kama nyumba yako inavuja au la kama mvua isiponyesha. Ni wazi kwamba kwa muda mrefu sana tumejizatiti kwamba mkoa wetu upo imara, lakini bado hatujaupima vizuri kuhusu uimara wake wa amani nyakati za usiku. Naomba niwatoe mashaka na wasiwasi wafanya biashara kwamba nyakati za usiku tufanye biashara, na sisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tutakuwa imara na tutakuwa macho ili kuweza kuangalia wapi inavuja.
Na kama tukibaini na kugundua kwamba kuna baadhi ya watu wenye waliolelewa kuwa na mikono myepesi, wenye viashiria vya udokozi, vya ukibaka ama ujambazi, ndani ya siku 6 au 5 watadhibitiwa na kupotea kabisa kwenye eneo hili la Kariakoo. Eneo letu la Kariakoo na ukanda wote wa Dar es Salaam sio maeneo ya majaribio kwa wezi. Na ninyi ni mashahidi kwamba tumekuwa tukifanya kazi hiyo kubwa, na hasa kwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha Kariakoo na Dar es Salaam zinakuwa na amani ya kutosha. Na jambo la pili, tutafunga mifumo ya kamera pamoja na mifumo ya taa za barabarani. Hapa kwenye hizi korido nyingi tutafunga taa. Kwa mantiki hiyo, wakati mkoa tunaendelea kuufungua kufanya biashara saa 24, ni muda mwafaka nanyi wafanya biashara kutusaidia katika mambo yafuatayo. La kwanza, wengi wanahoji kwamba je, mapato yataongezeka kwa wafanyabiashara kupeleka TRA? Ukweli ni kwamba mnapofanya biashara zetu usiku na mchana, cha kutusaidia ni kukata risiti za bidhaa unaoziuza ili nchi iweze kukusanya mapato, ihudumie ninyi wananchi kwa kujenga barabara, kujenga hospitali, kuleta huduma za umeme, kuleta huduma za maji pamoja na huduma za ulinzi katika maeneo yetu. Ninyi mkiendelea kwa mabalozi wa kweli wa kulipa kodi, hakuna mwingine atakayekwepa kodi. Na ndio maana nishukuru sana uongozi pia na jumuiya ya wafanyabiashara, mnafanya ziara za kuhamasisha watu kuweza kujisajili, kupata leseni na kupata TIN number ili angalau na wao waingie katika historia ya kulichangia taifa lao. Leo wafanyabiashara wengi hawana insurance, hawana bima, lakini na majengo mengi tunayofanyia biashara hayana bima. Tumeandaa mpango maalum ambao itakuja semina maalum kwa kushirikiana na wenzetu wafanyabiashara kwamba kila mfanyabiashara wa majengo lazima jengo lake kabla hajapangisha liwe na bima. Lakini mbili, lazima biashara zetu ambazo tunazifanya ziwe na bima. Bima ile ni ulinzi wako mwenyewe kama kuna mambo mabaya yanaweza kutokea. Na la mwisho zaidi katika yote ni kuhusu mifumo ya usafi, wakuu wa wilaya wapo, mifumo ya ulinzi kama nilivyosema, mifumo ya maji taka, tuko na wenzetu wa DAWASA, lakini yote hii itaendelea kufanyiwa kazi ili maeneo haya.
Unakaribishwa kufanya manunuzi kama sehemu ya uzinduzi rasmi
Mama.
wa uhamasishaji kufanya biashara masaa 24 Kariakoo.
15. Hicho ndo kizuri. Hicho ndo mmenichagulia. Ndo cha kileo leo. Hiki shilingi ngapi? 80,000. Kweli? Ni dude zuri eh?
Kongo na mama wa Kongo.
Sawa. Sasa tumeziomba benki za Tanzania hela zenu muwe mnaweka kwenye benki. Lakini tumeambiwa Kariakoo wakati fulani mnafika hata kwenye maduka kwenye nini, muweke benki. NMB. Sawa. Kwa shilingi ngapi? Moja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenunua kitenge kinaitwa Holande,
Tunanipa na risiti yangu eh?
anapewa risiti.
Kariakoo kuzuri bwana. Sasa sisi hatupati nafasi mchana kuja bwana Mpokoni.
Nafanya na ikifanya usiku, ikiwa usiku na sisi tunapata nafasi ya kuja kuona.
Tunapigwa
Unapaki gari lako
na sisi tunapata shopping angalau, lakini magari yanakuja usiku na mchana, wanawahi kufunga mizigo yako haji.
na hata unaona hata mitaani unapita vizuri.
Hata kufunga taa maduka atakapokuwa anaanza kuoperate inakuwa ni rahisi kwa sababu ni demand ya haraka. Kwa hiyo kwanza mjitahidi kuwa mnatoa risiti ili nchi yetu iweze kupata mapato, si ndio jamani? Lakini tukiongeza muda wa biashara una faida kwenu. Watu ambao hatukustahili kuja basi tunakuja angalau tunawakuta saa 2, saa 3, saa 4, si ndio jamani? Msiogope kuhusu masuala ya usalama. Tunataka mvua inyeshe tujue panapovuja. Sawa sawa jamani?
Hey.
Jamani salama? Mnaendeleaje? Mko vizuri? Habari ya hapa Kariakoo?
Mambo yanakwenda eh? Safi kabisa, safi kabisa. Biashara saa 24. Yote yanawezekana kama Dubai. Si ndio dada? Ehe. Jamani, habari yenu? Hongereni kwa kazi. Mko vizuri? Very good. Hili ni duka la nani? Duka la nani hili? La Mkuria. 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 Mkude. Mkude. Ah, Mkude. Okay. Mkude unauza nini? Na vikoi. Hivi vikoi vya wapi? Mbona sijaona vinguo za Tanzania? Finishing mnaifanyia hapa? Ah. Okay. Akina mama nao Tanzania. Safi sana, safi sana. Sisi tunatamani mfanye biashara muda mwingi, kwa sababu yametokea malalamiko kwa wenzetu, yametokea malalamiko kwa wenzetu wengi ambao wanatoka kwenye nchi zingine kwamba muda fulani Kariakoo inakuwa imejaa, sasa wanashindwa kuja kujinafasi. Sasa ni muda mwafaka wa kuwapokea wageni wetu saa 4, saa 3, unafunga mizigo yako, hata kama ukienda kulala saa 5, saa 6, lakini angalau muda umeanza kuongeza taratibu mpaka baadaye kuwa kama miji ya wenzetu. Umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo ndio tunaitafuta sana. Watu wameshalipia. Ameshalipa. Sana. Sasa umeingiza kwenye nani gani? Sasa unatumeje? Si mpaka lipe kwanza. Aha.
Kwa majina yangu naitwa Idi Omari Sangoda, ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Cha kwanza nipende kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo anazozifanya. Kwa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo hakuna sehemu ambayo ameenda akashindwa kututaja. Kwamba kuna watoto wangu najua wanavyohangaika wako juani, lakini niko nao pamoja. Kwa sisi kama wamachinga lazima turudishe pongezi kwake na tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kumpa maisha mema na umri mrefu. Lakini jambo lingine, maandiko yameandika kwamba ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Ifikie sasa kipindi sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tushawahi kusikia ikizungumzwa kwamba inatakiwa tuchangie kiasi kidogo cha kodi, kwa sababu imekuwa ukikaa na mama wa kambo utasema maneno mengi, lakini kitakachokuongoza usionekane ufai ni nidhamu. Kwa hiyo tunaomba hiyo michakato basi ifikie mwishoni na sisi tuchangie kile kinachoonekana kwamba tunafaa kulingana na mitaji yetu. Lakini jambo lingine, kuna ile 10%. Tumeandaa vikundi vingi kama wafanyabiashara ndogo ndogo na tunaitegemea hela ya mama, na hata mbunge wetu ametusemea bungeni. Tunaomba basi wale watendaji wa kata na wale mama maendeleo wa kata, mpango huo uwakalishe mapema ili tukiingia kwenye mwezi wa Ramadhani na sisi tuchangamke, hata Kiingereza kile cha kubambia bambia tuweze kuwa na mitaji mirefu na sisi tuweze kupiga hatua kutoka hapa tulipo na naweza kusonga mbele. La mwisho, sisi ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo, wengine hata kabla ya kuzindua huu mpango tulikuwa tuna keshi. Kwa usalama, niseme usalama upo kwa 99% kasoro moja kufikia 100, kwa sababu ukiacha polisi kuna ulinzi shirikishi upo maeneo haya ambayo hawalali. Hata likitokea jambo lolote, hata umejipu tu watu washafika hapo. Kwa hiyo ni waombe wafanyabiashara wakubwa, tukiungana na sisi wadogo, tuendelee na huu mpango, ni mzuri, ili tuweze kunyanyua taifa letu kwa kutoa kodi na kwa kutoa risiti. Asanteni.
Niliwahi kusema kwamba ifike wakati sasa kila mmoja anayeuza mchicha, anayeuza mahindi, anayeuza nguo alipe kodi. Sasa Kiswahili hiki inawezekana wengine wakasema Chalamila anakuwaje huyu? Mbona sasa anakuwa kama mkorofi? Ndugu zangu, iko hivi. Anayeuza kwa mfano mchicha akauza let's say shilingi 1000. Tukasema kwenye 1000 yako ilipe serikali shilingi 200 tu. Yatakuwa ni makosa? Jamani, yatakuwa ni makosa? Huyu mtu anayeuza mchicha akilipa 200 tu kuichangia serikali yake, kesho Mungu akamjali akaja kuwa mfanyabiashara mkubwa, atakuwa anajua umuhimu wa kodi kwa kuwa ameshafundishwa tangu akiwa mdogo. Leo hii kanisani au msikitini, nyinyi ni mashahidi wa wafanyabiashara. Mtoto akienda bila sadaka na kulilia, anasema siendi kanisani, naomba sadaka. Anasema naomba sadaka, mimi siendi madrasa. Sio kwamba kule madrasa shehe anapokea au padre anapokea sadaka mtoto akiamini kwamba yeye ndo katafuta ile sadaka, anajua ile sadaka kapewa. Lakini tunampa mtoto ile sadaka akafanye nini? Moja, tunamfundisha kwamba Kanisa unaloliona limejengwa na wanadamu. Mbili, msikiti na madrasa unayoiona imejengwa na wanadamu. Imejengwa kwa moyo gani? Kwa moyo wa kutoa sadaka. Kwa hiyo tunakufundisha moyo na kacha ya sadaka ili unapoendelea kukua ujue kwamba kuna Mungu atakaye kusaidia kwenye mambo yako. Kwa hiyo kwenye mfumo wa biashara tunamfundisha kila mtu. Ameuza embe la shilingi 500, unamwambia bwana, chukua shilingi 5 tu kwenye 500 ipe serikali. Sasa anapozidi kukua tunajikuta tunaondokana hizi visiasa vidogo vidogo ambavyo mwisho vinaligharimu taifa letu. Kwa hiyo kila tunapokuwa, kila mmoja anakuwa amekushajua umuhimu wa kulipa kodi. Kwa mfano, machinga wa Kariakoo nyewe ni mashahidi, huwezi kufanana na machinga wa Kalambo. Kwa hiyo kuna muda we mwenyewe jipe thamani kwamba kweli mimi ni machinga, lakini I salute you God, umenipa uwezo, mimi ni tofauti na yule pale. Siku naelewa mpaka hapo. Kwa hiyo nasema yoyote atakayekuja kufanya biashara kwenye ukanda huu wa Kariakoo au na ukanda wa Dar es Salaam, basi wewe utakuwa tayari umekwisha toka kuwa machinga na mfanyabiashara mkubwa, upo katikati unaelea. Anytime unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo moyo wa kulipa, wa kutoa kodi kwa kile kidogo tu, sio lazima kikuumize, hapana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameunda timu maalum ya kupitia upya kodi zote ili yale malalamiko ya wafanyabiashara yaangaliwe upya, kama inabidi kushuka ile kodi ishuke, ili walipa kodi wawe ni wengi zaidi katika taifa. Sasa hilo nalo ni la kumpigia makofi sana Rais.